Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi amewaagiza viongozi wa Afrika kuafikia makubaliano ili kuiweka Afrika huru. Akizungumza akiwa Ikulu Entebbe nchini Uganda, Dorcas amesema kuwa njia pekee ya kuafikia ndoto ya undugu na umoja Afrika ni kuziondoa vikwazo vya mwaka wa 1884 kati ya nchi za Afrika. Kwa upande wake, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameuliza nchi za Afrika kuipa nguvu ushindi wa bara la Afrika wakati ambapo walijikomboa kutoka kwa wakoloni.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni amezilaumu nchi za Afrika kwa kufeli katika kuungana na kuupa nguvu ushindi wao dhidi ya wakoloni. Museveni alisema baada ya Waafrika kupata ushindi dhidi ya wakoloni hawakuupa nguvu ushindi wao kupitia uchumi, ushirikiano wa kisiasa na kujitosheleza. Museveni sasa ametoa wito kwa nchi za Afrika Mashariki kujitawala kupitia ushirikiano wa kisiasa, kujitosheleza katika kilimo, sayansi na viwanda.
And we defeated the colonialists. The war in Algeria against the French, the Mau Mau in Kenya, Samora Machel, 1974, defeated the Portuguese. In Angola, the Portuguese were defeated. We defeated Ian Smith in Zimbabwe in 1980. 1994, we defeated the whites in South Africa. So we won the victory, but we have not consolidated. The weaknesses that you still see are because we didn't consolidate the victory. Now, how do you consolidate the victory? Economic, political integration.
Vilevile, mkewe naibu wa rais Mchungaji Dorcas Rigathi amesema kuwa anaamini Afrika ina uwezo mkubwa ambao umezuiliwa na vizuizi kati ya nchi za Afrika.
When we speak about unity of Africa, when we talk about mothers of Africa, fathers of Africa, the geniuses of Africa, the intellectuals of Africa, people disagree with us. But I can tell you, Africa has geniuses. Africa has everything it needs. If Africa can be able to trade within itself, there is nothing Africa lacks. From human to mineral resources, this same wealth and riches has enriched the whole world.
Akitoa anwani kuu katika uzinduzi wa kitabu Jesus Africa kilichoandikwa na Patience Museveni, Dorcas alisema kuwa njia pekee ya kufikia ndoto ya umoja Afrika ni kuziondoa vikwazo vya mwaka wa 1884 kati ya nchi za Afrika.
Let the fathers of Africa rise and make the right decision to remove the 1884 imaginary boundaries. We must allow the purpose of God to work. Letting the light shine in Africa as one people, speaking one language of love. Letting our children dance and celebrate being African, and let them trade with each other.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.